Sasa maisha yangu hayakuwa nzuri kwa sababu mimi nilizaliwa huntha kwa Kiswahili. Wajua mtoto ambaye ana sehemu mbili. Hasa hii ilikuwa ni shida kati yangu na watoto wenzangu kwa sababu wengine hao hawakuwa wananiona kama mwenye anafanana nao. Walijaribu sana kunitenga. Wasichana, nikienda kwa wasichana wananifukuza, wewe nenda kwa waume. Nikienda kwa vijana wanaume wanasema wananifukuza, nenda kwa wasichana wenzenu. Mimi nilijiona kwamba mimi si mtu muhimu sana kabisa katika dunia ambapo mimi nastahili tu kifo. Na pia nilikuwa nikilaumu Mungu, mbona ameniacha nikawa bado hai, angeniua ama nilikuwa nasema kwamba ningekuwa Mungu ama ningekuwa wakati wa maumbile yangu, ningemwambia Mungu badala ya kuniumba binadamu ungeniumba hata mnyama, kwa sababu mnyama haizi akabagua mnyama mwenziwe, hasa mambo kama hayo.
Mungu ya wasiojiweza, umetutoa mbali